Ya ucheleweshaji wa kulipwa kwa baadhi ya watendaji wa mkataba wa Wakala wa Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Uchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo hayo, sasa kwa ruhusa yako naomba kumjibu Mheshimiwa Chumu Kombo Hamisi, mwakilishi nafasi za wanawake, swali lake namba 84 kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto ya ulipwaji wa malipo kwa watendaji wa Wakala wa Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Uchumi wa mkataba inasababishwa na baadhi ya taasisi za serikali na binafsi kuchelewa kulipa wakala kutokana na kazi hiyo. Hata hivyo, wakala imechukua hatua kadhaa ikiwemo kuongea na Ofisi ya Rais Fedha na Mipango ili ikiwezekana itekeleze utaratibu wa kukata fedha hizo kutoka matumizi mengineyo kwa taasisi ambazo zinapatiwa huduma hiyo na kushindwa kulipa malipo hayo. Aidha, wakala kupitia Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ imemwandikia Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi kuhusiana na kadhia hiyo na kumwomba kuwaandikia makatibu wakuu na wakuu wa taasisi wote ambao wanapata huduma hiyo na wale ambao hawajalipa. Na hadi kufikia sasa Wakala wa Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Uchumi inadai jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 664 na laki sita kutoka katika taasisi mbalimbali kutokana na huduma ya ulinzi wa taasisi hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama tutangulia kujibu katika swali la jibu A la swali hili, serikali inaendelea na hatua mbalimbali za kuondosha changamoto hii. Aidha, wakala inajipanga kutumia watendaji ambao ni waajiriwa moja kwa moja kupitia Jeshi la Kujenga Uchumi ili kuondoa changamoto hii. Kufanya hivyo kutaipunguzia mzigo wa kulipa watendaji wa mkataba kwa vile watendaji hawa wataweza kuajiriwa moja kwa moja ndani ya Jeshi la Kujenga Uchumi.
Mheshimiwa
Asante.
Chumu, swali la mwanzo la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nampongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, pamoja na jitihada zao na juhudi wanazozichukua kuhusiana na kazi hii, ukizingatia kwamba wafanyakazi hawa wana familia ambazo zinawategemea, lakini wanauza roho zao kwa kwenda usiku na kulinda maeneo yale mbalimbali au pamoja na mchana. Mheshimiwa Waziri, je, ni lini hasa wafanyakazi hawa watalipwa pesa zao, hasa ukizingatia kwamba wana familia? Lakini B, Mheshimiwa Waziri, ni vigezo vipi mnavyovitumia wakati wa malipo wa wafanyakazi hawa na kupelekea baadhi ya wengine wanalipwa nusu au na wengine kutolipwa kabisa? Sasa je, pia hili hamuoni kwamba mkiendelea kuwalimbikizia madeni itakuwa ni deni kubwa zaidi? Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Chumu Kombo Hamisi, mwakilishi nafasi za wanawake kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama alivyotangulia kueleza katika jibu langu la msingi, serikali imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali kupitia Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ kuhakikisha watendaji hawa wa mkataba ambao wanahudumu ndani ya Wakala wa Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Uchumi wanalipwa fedha hizo. Kwa hiyo ni lini watalipwa? Watalipwa tu mara baada ya malipo haya kuweza kupatikana kutoka katika taasisi husika ambao zimepatiwa huduma hiyo na bado hazijawasilisha malipo hayo, lakini malipo hayo yatawasilishwa kwa sababu tayari serikali imeshachukua jitihada ya kuhakikisha fedha hizi zinapatikana. Lakini suala B, utaratibu unaotumika kuwalipa, kwa nini wengine wanalipwa nusu? Hapana. Mheshimiwa Naibu Spika, ukweli ni kwa maana watumishi hawa ni wa mkataba na kila mtumishi amejaza mkataba kulingana na malipo ambayo angelipwa ndani ya mkataba wake. Kwa hiyo aliyejaza mkataba wa kulipwa kiima fulani analipwa kiima kile kile alichokuwa amejaza katika mkataba huo. Kwa hakuna mtumishi ambaye aliingia mkataba wa kulipwa 300,000 akaambiwa atalipwa 200,000. Na kama hivyo ndivyo, nimhakikishie Mheshimiwa Mwakilishi, ama kama inatokea hivyo, tutalichukua hilo kwenda kujiridhisha na tutaweza kuchukua hatua kuhakikisha kila mmoja anapata stahiki yake.
Swala la pili la nyongeza, Mheshimiwa Shadia.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuweza kumuuliza Mheshimiwa Waziri swala moja la nyongeza. Lakini kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uhai na pumzi Nikaweza kusimama hapa nikiwa mzima na mwenye afya njema. Pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ zimemwandikia barua Katibu Mkuu Kiongozi kuhusiana na kadhia hiyo, na kwa kuwa fedha hizo ni haki za watumishi hao, nilitaka kujua status ya jambo hilo kwa sasa likoje, licha ya kumtaka Waziri wa Fedha achukue hatua iliyoitaja ili kuona watendaji hao na wafanyakazi hao wanapata haki zao, na hasa ukizingatia ni wafanyakazi wa mkataba. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman, mwakilishi viti maalum mkoa wa Kusini Pemba kama ifuatavyo. Status ya sasa ama hali ya sasa ya jambo hili baada ya wizara kuchukua hatua hizo. Moja ni kuhakiki hawa wanaodaiwa vis-a-vis anayedai, kwa sababu ziko taasisi zinadaiwa na madeni hayo yameletwa na wakala. Kwa hiyo msingi wa sasa wa serikali ni kutazama anayedaiwa milioni 63, anayedaiwa milioni 43, je, ni kweli anadaiwa fedha hizo? Ili ofisi ya Rais Fedha na Mipango ikiridhia sasa zikatwe fedha hizo kwenye other charge, taasisi hiyo ikatwe ikiwa makato hayo ni ya usahihi. Lakini hata katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi akiwaandikia makatibu wakuu ili wahakikishe madeni hayo yanaendana na kile wanachodaiwa kweli kweli. Kwa hiyo kwa ukweli sasa hivi ni kuhakikisha hichi kinachodaiwa na anayedai kiko sahihi ili fedha hizo ziweze kupatikana na kuweza kulipwa wanaodai.
Swali la mwisho la nyongeza, Mheshimiwa Fatma Mandoba.
Asante sana Mheshimiwa Naibu, na kushukuru kwa nafasi. Pia nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri. Katika majibu ya Mheshimiwa Waziri hapa aliandika wao wanadai bilioni 1 milioni 664 katika taasisi zinazotoa huduma kwa ulinzi. Lakini ningependa kufahamu ni kiasi gani cha fedha mnachodaiwa na hawa watumishi. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri kwa majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Fatma Mohamed almaarufu Mheshimiwa Mandoba kama ifuatavyo. Figa tuliyoiandika ya shilingi bilioni 1 milioni 664 laki 6, hii ni fedha inayodaiwa katika taasisi hizo, na kimsingi hawa watendaji hizo ndio fedha wanazodai, kwa sababu wakala inafanya kazi na kinachokusanywa ndio kinachokwenda huko. Kwa hiyo fedha hizi zikipatikana zinakwenda kuwalipa watendaji hawa, na ndio maana ziko fedha ambazo wakala imelipwa lakini zimezitumia kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli zake za kila siku. Kwa figa ya fedha hizi ndio madeni hasa husika wanaodai watendaji wa mkataba wa wakala.